Because I really believe that President Putin would like to do something. I really hope that you and President Putin get together and can solve your problem. That would be a tremendous achievement.
Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema Alhamisi kwamba yuko tayari kwa mazungumzo na Rais mteule wa Marekani Donald Trump, akiashiria utayari wake wa kumaliza vita. Putin alisisitiza kuwa hakuna masharti ya kuanza mazungumzo na mamlaka ya Ukraine. Trump, anayesifika kwa kujitangaza kuwa na utaalam katika mikataba ya udalali na pia mtunzi wa kitabu cha Trump: The Art of the Deal 1987, ameapa kumaliza mzozo huo haraka, ingawa hajaweka bayana mikakati mahususi ya kufanikisha lengo hilo. Akizungumza wakati wa kipindi chake cha kila mwaka cha maswali na majibu kwenye televisheni ya taifa, Putin alimwambia ripota kutoka chombo cha habari cha Marekani kuwa yuko tayari kukutana na Trump, ambaye alidai kuwa hajazungumza naye kwa miaka mingi. Akijibu swali kuhusu kile ambacho Urusi inaweza kutoa, Putin alikataa dhana kwamba Urusi iko katika nafasi dhaifu. Alidai kuwa Urusi imekuwa na nguvu zaidi tangu uingiliaji wa kijeshi wa 2022 nchini Ukraine. "Siku zote tumekuwa tukisema tuko tayari kwa mazungumzo," Putin alisema, akionyesha kwamba vikosi vya Urusi vilikuwa vinasonga mbele na kusonga karibu na malengo ya msingi nchini Ukraine. Aliongeza, "Hivi karibuni wale wa Ukraine wanaotaka kupigana wataishiwa. Kwa maoni yangu, hivi karibuni hakutakuwa na mtu anayetaka kupigana. Tuko tayari, lakini upande mwingine unahitaji kuwa tayari kwa mazungumzo yote mawili." Putin alipendekeza kuwa Zelensky, ambaye muda wake ulikuwa umemalizika rasmi lakini ameahirisha uchaguzi kutokana na vita vinavyoendelea, angehitaji kuchaguliwa tena ili Moscow iweze kumwona kama mtia saini halali wa makubaliano yoyote. Kuhakikisha uhalali wake wa kisheria, kiongozi huyo wa Urusi alitupilia mbali wazo la kukabiliana kwa mapatano ya muda na Ukraine, akisisitiza kuwa makubaliano ya amani ya muda mrefu pekee ndiyo yatakubalika. Pia alitaja kwamba mazungumzo yoyote yanapaswa kuanza na makubaliano ya awali yaliyofanikiwa katika hatua za mwanzo za vita wakati wa mazungumzo huko Istanbul, ambayo hatimaye hayakutekelezwa. Baadhi ya maofisa wa Ukraine wanaona kwamba rasimu ya makubaliano ya awali kama moja ambayo yangepunguza sana matarajio ya kijeshi na kisiasa ya Ukraine, sawa na kusalimu amri. Mimi ni Hassan Magulumali na hii ni Media Wire Express.